Mara baada ya kikosi cha Young Africa kukanyaga ardhi ya Tanga kwa maana ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Azam FC majira ya saa 2 jana usiku walikuwa wamewasili katika jiji la Tanga ili kuikabili Azam hivi kesho katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Na hiki ndicho kikosi cha kocha mkuu wa klabu ya Young Africa Miguel Gamondi ambacho kiliandaliwa toka Avic Town kwa mazoezi ya mwisho kwenda kuwavaa Azam FC. Kama haitatokea injury kwenye mazoezi yao ya mwisho siku ya leo, basi hiki ndio kikosi ambacho kitaivaa Azam FC katika mchezo wao wa kwanza wa kuwania kufuzu hatua ya kwenda kucheza fainali ya Ngao ya Jamii 2023. Goalkeeper ni Djigui Diarra, lakini pia fullback wa pembeni yupo Yao Kouassi Attohoula, usajili mpya Joyce Lomalisa Mutambala, yupo Bakari Nondo kapteni wa Young Africa, lakini yupo pia Dickson Job. Nambari 6 yupo Mwamba, daktari wa mpira Khalid Aucho. Nambari 7 yuko Maxi Mpia, yupo katikati Pacome Zouzoua, usajili mpya ndani ya Young Africa. Nambari 9 atasimama Kennedy Musonda kama kawaida, lakini pia yupo Skudu Mahilatus Makudubela na Stephen Ki Aziz. Hicho ndo kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Azam FC, lakini huku benchi kikiwa kimejaa benchi wakiwa wachezaji wapya, lakini pia na wale ambao walikuwepo kwenye msimu uliopita: Gift Ibrahim Bacca, Kibwana Shomari, Nixon Kibabage, Zawadi Mauya, Jonas Mkude, Mudathir Yahya, Shua Boy na Hafiz Konkan, Crispin Ngushi na Clement Mzize. Kikosi cha Young Africa ambacho kitacheza dhidi ya Azam FC katika siku ya kesho majira ya saa 1 katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Young Africa wakishinda dhidi ya Azam wanakwenda kumsubiri mshindi kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate ili kuweza kucheza fainali. Iwapo hawatafuzu watasubiri pia atakayeshindwa kati ya mchezo dhidi ya Simba na Singida Fountain Gate ili aweze kucheza kujua nani atakuwa mshindi wa tatu katika michuano hiyo ya Ngao ya Jamii ambayo itafanyika Tanga kuanzia kesho mpaka Jumapili ambapo fainali itapigwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga.